Na mwanamichezo, karibu sana, nikualike kwenye kipindi cha Zilizojiri. Niko na wachambuzi hapa, Ali Upuju pamoja na mkunga huyu Abduli Mkeyenge. Tunakwenda kuyamulika machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Jamani, salama wazima?
Mm. Safi. Allah anajalia.
Nashukuru Mwenyezi Mungu si haba.
Moja kwa moja tuende tukaangaze yale machache kati ya mengi ambayo yamejiri.
Tupe. Mm.
Ali Upuju, tumeona jana mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate ukimalizika kwa mikwaju ya penalty ambayo iliwafanikisha kwenda katika hatua ya fainali.
Mm. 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 Mm.
Ilikuwa ni mchezo namna gani, Abdul Upuju?
Jana tuliweza kuona mchezo mzuri kwa aina yake. Tuliweza kuona vikosi viwili ambavyo vile vile vinajiandaa katika michuano ya klabu bingwa alafu pamoja na shirikisho. Nazungumzia Singida Fountain Gate. Mchezo ulikuwa uko balanced. Kuna muda kipindi cha kwanza tuliweza kukiona Singida walikuwa wanafanya mashambulizi ya haraka, walikuwa wanacheza katika namna ambayo ya chemistry ambayo unaiona kwamba watu waliweza kujiandaa, na vile vile Simba kipindi cha pili tunaweza kuona waliweza kumiliki mpira baada ya sana sana ya kuingia Fabrice Ngoma. Ngoma aliweza kuonyesha kuna kitu fulani kwamba kilikuwa kinahitajika pale katika pichi, ambapo sana sana azungumzia Simba Sports Club, lakini mwisho wa siku mpira ukaweza kumalizika kwa dakika 90 kuweza walitoka bila kwa bila, hakuna nyavu ambayo iliweza kutikisika, na mwisho wa siku tuliweza kuona Simba waliweza kuibuka kidedea jana katika uwanja pale wa Mkwakwani kwa penati 4-2, ambapo tunamuona goalkeeper Salum aliweza kufanya ushujaa, confidence ya aina yake, na vile vile tukizungumzia kwa upande wa Singida Fountain Gate katika upigaji wa penati walikuwa wanataka nafasi hiyo, bwana sisi hii tupeleke mpaka penati, lakini mwisho wa siku mimi kwa maono yangu niliweza kuamini Kakolanya na Salum. Kakolanya ana uzoefu mkubwa katika penati kuliko Salum, Ali Salim, lakini mwisho wa siku tunaona Ali Salim aliweza kuonyesha kwamba uimara na confidence ya maana.
Kuliko Ali Salim.
Mwisho wa siku Simba ameweza kutinga hatua finali, ambapo siku ya Jumapili anaenda kukutana na mtani wake Dar es Salaam Young Africans.
Yanga. Na niliona jana kuna mtu anasema kwamba tusizoee kukalili maisha, kwamba Ali Salim alishindwa kule Morocco, basi na pale jana angeshindwa.
Akashindwa Mkwakwani jana.
Sasa Mkunga, kwenye mchezo wa jana baadhi ya watu walikuwa wakilalamika kuhusiana na mwamuzi, ni kama hakuitendea haki ile mechi.
Katika baadhi ya matukio mwamuzi hakufanya fair. Kwa sababu unashangaa kwa nini tukio hili limekuwa vile na kwa nini tukio lile limekuwa hivi. Unajua? Mechi ya jana ni kwangu mimi nasema ni kama mechi ambayo ilikuwa kubwa kwa sababu hizi ni timu ambazo zinacheza mashindano ya CAF msimu ujao. Singida wapo mashindano ya shirikisho, Simba wapo mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ndo msimu ujao.
Actually ni msimu yani manake.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni tulipata jana test ya mechi za CAF. Intensity ni kubwa, timu zinapishana katikati ya uwanja. Mimi naamini mwamuzi sio kwa maana alichezesha vibaya, lakini alimezwa na ukubwa wa mechi.
Wa mechi.
Kama labda angepewa mechi nyingine, labda tuseme Coast, labda na Dodoma Jiji, angeweza kuimudu. Lakini intensity ya mechi ndio ilimfanya kuna baadhi ya matukio yeye akashindwa kuyatafsiri vile ambavyo yanatakiwa kutafsiriwa.
Ilikuwa kubwa sana. Matukio.
Lakini kwa maana mechi ilikuwa ni nzuri, unaona kabisa ukitazama mpira unaona yes, hizi timu zinastahili kuwepo katika mashindano hayo ya CAF.
Ndio.
Wanakuja, wanauliza maswali, wanajibu, wanaulizana maswali. Kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri ya kutazama
Bila shaka tumeshuhudia performance ya Simba na tulishuhudia performance ya Young Africans.
ya Yanga.
Sasa Jumapili kivumbi wanakwenda kukutana.
Kivumbi leo.
Siku ya Jumapili itakuwa ni mchezo wa kipekee na ni mchezo ambao huwa hautabiriki. Hawa watu wawili, Kulwa na Doto, sehemu yoyote, hata leo hii ukija ukipeleka katika uwanja wa Chandimu zile vumbi tupu, lazima kivumbi kitaonekana. Hawategemeagi tuseme kwamba uwanja wa Mkapa tunaona washakucheza CCM Kirumba pale, unaelewa, tunaona washakucheza uwanja wa Kigoma kule ni Lake Tanganyika ile Lake Tanganyika.
Lake Tanganyika.
Kwa hiyo mwisho wa siku hawa majamaa popote utakapowapeleka inakuwaga unpredictable. Yaani huwezi kutarajia, na hawa Ni yule ambaye atakuwa amemzidi mwenzia confidence kwa siku hiyo na kwa muda huo huo ndio huwa anapotea. Kwa hiyo ni watu ambao sio kwamba anaanza kucheza nje ya uwanja kwamba utegemee Simba anaenda kufungwa, hapana. Unaweza kuta unasema Simba anaenda kufungwa, kumbe Yanga anaenda kushinda. Kwa hiyo ni katika namna ambavyo tutaangalia Robertinho, Gamondi, nani ambaye anaweza akafaulu katika mtihani wake, the way jinsi wachezaji wao katika namna ya confidence ambao watakaoingia nao uwanjani isizidi sana, confidence ambayo ya kujiamini hiyo ya kawaida, kuweza kuangalia kwamba wanaweza wakacheza vipi katika namna ya teamwork iweze kuwapa mafanikio.
Lakini kwa kuongezea Upuju, mechi ya Jumapili kuna mechi nyingi ndani ya mechi moja.
Kwa
Sawa sawa.
Achana na mechi za hao mahasimu sijui Simba na Yanga. Lakini kuna mechi ya Miguel Angel Gamondi, Robertinho Oliveira.
Mm.
Oliveira.
Miguel Gamondi Argentina, Robertinho Oliveira Brazil.
Argentina, Brazil.
Brazil.
Siku zote ambazo wanakikutana Brazil na Argentina, mechi inakuwa ni ngumu na ni jambo la kawaida mtu kupaka kadi nyekundu,
Mm.
Sawa sawa.
kwa sababu ni watu ambao ni mahasimu na haijaanzia hapa, imeanzia huko
Hata kwenye timu za taifa huko.
kuna Edson Arantes do Nascimento Pele hadi kwa Diego Armando Colazo Maradona.
Maradona.
Nani mchezaji bora dunia muda wote? Nadhani mshakutana na mijadala namna hiyo.
Yeah, sure.
Eh.
Kutoka hapo huyu Messi, Ronaldinho, sio unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vinaenda kuiongezea thamani mechi ya Jumapili ni uwepo wa kocha kutoka Brazil na uwepo wa kocha kutoka
Na uwepo wa kocha kutoka Argentina.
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 Mm.
Ukitoka hapo pia kuna mechi nyingine ya mashabiki,
Sawa sawa.
Mm.
kwa sababu Simba zimesajili, Yanga wamesajili, na maneno yani unakuta ukiachana na watu kujipanga kwa ajili ya mechi za kimataifa, lakini sio rasmi ama hawawezi kusema,
Wamesajili. Mm. Mm.
hawawezi kutamka, lakini kwa maana ishara unaona ni kama kila timu imesajili kwa ajili ya kwenda kumfunga mwenzake.
Brazil.
Kwa hiyo kwangu mimi nasema mechi imekuja mapema sana, labda tulitegemea mpaka kufikia Novemba 5 kama ratiba bodi ya ligi inavyosema hapa katikati, kuanzia tarehe 15 ligi inapoanza mpaka kufikia Novemba 5, labda tungeona vitu vingi sana, unajua eh?
Mm.
Na tungeweza kusema labda mechi yenyewe anaweza kafungwa nani kwa performance ambayo tungeiona kutokea tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 5 ya mwezi Novemba.
Mm.
Novemba.
Lakini kwamba kutoka leo Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili ni mechi ambayo unpredictable. Na unpredictable sio kama ni ngumu kihivyo. Timu zipo zina quality lakini bado hawaja catch.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa sababu Max Nzengeli ukimwona binafsi ana kitu.
Mm.
Fabrice Luamba Ngoma ukimwona binafsi ana kitu. Lakini Max Nzengeli atajua labda sehemu hii ukipiga mpira utamkuta Lumalisa, ama sehemu ile ukipiga mpira utamkuta fulani. Kwangu mimi naona kama ni bado ni kama upande wa pili huko. Kwa hiyo mimi nafikiria timu itakayokuja katika mechi na kutoa nafasi kwa wachezaji, nafasi kubwa kwa wachezaji ambao walikuwepo na timu msimu uliopita, huenda ikapata matokeo, kwa sababu quality ambazo zimeingia ndani ya timu bado hazina muunganiko.
Mm. Mm.
Lakini ndio maana nikasema mechi hii imekuja mapema. Kama ingekuwa imekuja Novemba, mimi naamini hapa tulikuwa tunaenda katika mechi na bwana ya Upuju, Simba inaenda kushinda, Yanga inaenda kushinda. Lakini kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia ni predictable.
Na katika vitu ambavyo niliviona jana katika mechi ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, niliona bado hakuna first 11 ile kusema kwamba nikiwa na kikosi hiki, hiki ni kikosi cha maangamizi, kwa sababu tunaona no, kwa timu ya Simba nazungumzia hapa, tunajaribu kuzungumzia sasa timu ya Simba.
Kwa maana ya timu ya Singida. Mm.
Mkenge kama ameweza kuigusia Yanga, timu ya Simba pamoja na Yanga je, zikikutana, na ni katika kitu ambacho vile vile wapenzi watazamaji wa Manara TV kupitia Zilizojiri inabidi waweze kufahamu.
Mm. Mm.
Yawezekana timu ambayo itakuja itafungwa na timu ambayo inaweza ikaja ikachukua ubingwa wa ngao ya jamii, haimaanishi ile iliyofungwa ni mbovu.
Ni mbovu.
Si umeelewa?
Mm.
Na ndio maana
Haitafsiri, yani haitupi majibu katika maswali mengi tutaenda kuyaona katika mechi za ligi.
si umeelewa? Na ndio maana unakuta Yanga Walivyocheza na Azam. Laiti kama Yanga ingekuwa imekamilika, basi Azam siku alikuwa anakufa hata goli 5. Lakini unakuja unaona dakika za mwishoni Yanga katika ile kuonyesha bwana sisi ni wazoefu na hii tunahitaji matokeo. Kwa sababu unajua kuna muda Betham inafika kwamba tunahitaji matokeo, tunafanyaje?
Ndio.
Lakini kuna muda unazungumzia bwana da hii timu hatari. Tunaona wakina Maxi. Maxi anajaribu kuonyesha uwezo wake, umeelewa? Lakini unaona kuna baadhi ya, kwa mfano mimi kama siku ile Fredi Musa, kwangu mimi ilikuwa ni bado. Yaani ni mtu ambaye yupo Yanga, lakini kwangu mimi siku ilikuwa ni bado. Unamuona Skudu. Skudu kwangu mimi toka anakuja siku ya kwanza ni mtu ambaye naamini si mtu ambaye wa kuanza game. Na hata katika hii mechi ya Simba, light kama hata angekuwa yuko fiti, sijajua, hajapata ripoti kutoka kwa benchi lake la ufundi.
Benchi la ufundi.
Umeona, labda kama Walter Harrison, kwa sababu siku ile alisema tu kwamba hali yake inaendelea vizuri, lakini sio kama ameumia sana. Lakini kwa maono yangu mimi Skudu ni mtu ambaye inabidi aweze kuanzia benchi sabu, lakini si wa kuanza.
Tabu.
Kwa hiyo ndio maana unakuja unaona hata kikosi cha Yanga juzi kilivyotoka dhidi ya Azam, nilipomwona Skudu nikashtuka. Sina maana namkosoa mwalimu, hapana, nikashtuka katika namna the way Azam, achana matokeo. Azam ukipangiwa nayo unaiogopa kwa sababu kutokana na the way jinsi walivyosajili.
Quality.
Unaelewa?
Walivyosajili quality ya wachezaji.
Na Azam huwezi kuja kusema kwa sababu amefungwa na Yanga ni mbovu. Hapana. Umeelewa? Kwa hiyo najaribu kutaka kuweza kufafanua na wapenzi watazamaji waweze kuelewa ni kwamba yoyote atakayefungwa siku ya Jumapili haimaanishi kwamba ni mbovu kwelikweli. Watu ndo wanasuka vikosi vyao. Unaweza kukuta kuna ile mtu kaamka tu asubuhi unamwamsha umemtia kofi afu umekimbia.
Yeah.
Lakini Upuju, kitu ambacho mashabiki yani imekuwa ni pressure kubwa Simba kwenda kukutana na Yanga kwa sababu kuna wachezaji ndio inakuwa dabi yao ya kwanza pale, lakini pia mashabiki kiu yao ni kutaka kupata matokeo mazuri. Na hata hivyo tumeona kuna baadhi ya wachezaji Simba pale hawatocheza, kama pale tumemwona nani, Clatous Chota Chama mechi ijayo yupo,
Mechi ijayo yupo.
Chama anacheza finali, Chama finali.
na yule mwingine yule
Chama na Moloko walikuwa na kesi moja.
Aubin Kramo.
Aubin Kramo.
Kakramo hatujajua, inawezekana labda atakuwa kama ni mgonjwa vipi.
Chama alikuwa na shida ya kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, na huku Yanga kulikuwa kuna Jesus Moloko naye alikuwa na kadi nyekundu.
Kwa hiyo amemaliza adhabu nadhani Jumapili, kama mwalimu Robertinho Vela ataona inafaa.
Atamuona katika sehemu yake, yeah. Anaweza akamtumia.
Nini hasa walimu wanatakiwa kuzingatia wanapokutana? Huyu anataka matokeo, huyu anataka matokeo.
Shida ya nisikilize. Shida ya Simba na Yanga,
Tahadhari nini wachukue walimu?
uzoefu wa Simba na Yanga huwezi kupata kuhadisiwa. Yaani bwana, ujue tukifungwa hapa panakuwa na hali hii, ama tukishinda unakuwa na hali hii. Mwalimu utajua athari ya kufungwa mechi ya Simba na Yanga ni pale utakapokuwa umefungwa, alafu unaona reaction mitandaoni, unaona reaction mitaani, ndio utajua kumbe tukifungwa hali ni hii. Mimi ikitokea nikwambia bwana, unajua hapa unajua tukifungwa hali inakuwa hivi, kile kitu nakuwa haujakiishi. Lakini mkishapoteza mechi ama mkishinda mechi, yani unaona yani kila mmoja anavyokuwa na furaha. Kama ambavyo nyinyi mnakuwa mna furaha mkishinda, ndivyo upande wa pili uliopoteza unakuwa umenyong'onyea. Kwa maana tahadhari, wapo viongozi ambao atampa ABC za Simba na Yanga. Lakini mwisho wa siku kocha anakuwa ni bosi wa mwisho. Akisema tunapaswa kumpanga huyu, sidhani kama unaweza kumbishia.
Na hapo
Lakini mwisho wa siku atakuja kupata uzoefu wa mechi ya Simba na Yanga atakapoenda kucheza na apata matokeo mawili kati ya moja, aidha ashinde ama afungwe.
Mawili. Ama.
Na hapo Mkunga, kwa kumalizia, najua tutakuwa tuko nje ya muda.
Yeah.
Nilikuwa nataka nimalizie kitu kimoja. Unajua Betha, nimekwambia Simba na Yanga, Kulwa na Doto, waeke uwanja wowote, hawa watu hawatabiriki.
Hawatabiliki.
Hawa watu hata ukipanga kikosi gani, hawa watu pale. Yaani unajua mpira umeisha ndio unakuja kusema huyu alifeli hapa, huyu alifeli hapa. Sio, umeelewa? Tuangalie mechi ya mwisho, Simba anakutana na Yanga 2-2. Kibu Dennis anapiga mkwaju mmoja, Diarra anaruka mita 60 mpira upati. Ile mechi Mkunga, kikosi kinatoka cha Simba. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kusema Simba mbona kama amedharau game. Unaelewa? Kwa kikosi jinsi kilivyopangwa. Yanga ameweka kikosi full mziki Nabi. Umeelewa? Na mechi ijayo ana mechi ngumu, ilikuwa sio na Monastiri, sio anaenda kukutana na nani?
Monastir
Unaelewa? Mechi ngumu. Unasema sasa Nabi, mbona umeweka kikosi kikubwa afu Simba kaeka kikosi kana kwamba yeye ndo anaenda kukutana na mechi kubwa. Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona pale siku ile 2-2 Simba kapiga mpira mkubwa na kikosi ambacho cha kwake kilikuwa ni tia maji tia maji.
2-2.
Tia maji, tia maji.
Watu ambao walikuwa hawapati nafasi siku ile walipata, wakina Ali Salum wamekaa golini. Lakini mwisho wa siku ndio nataka kujua mafanikio ya hii mechi dabi ya Kariakoo ni pale kwenye pitch, sio nje Wala sio kusema sijui kafanyaje kafanyaje, hapana. Nyayo.
Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa umeweza kupata uchambuzi kutoka kwa Ali Upuju pamoja na Abduli Mkeyenge, mkunga huyu, ngumi jiwe.
Ngumi jiwe.
Tunadhamini hapa Upuju.
Tunadhamini kama unavyoona hapa tuko floor ya kwanza GSM Sports. Kama unavyoona huku nyuma kuna viatu vya michezo michezo.
Background inajieleza.
Background inajieleza, mipira hii hapa.
Mpira hii.
Umeona kama unavyoona kuna Puma hapa. Kikubwa karibu katika jengo la Salamanda hapa Samora, floor ya kwanza utapata huduma zote, outfit zote za michezo unazipata hapa.
Lakini tuna rafiki zetu Clear Optics.
Ndio. Yeah.
Hao ni wamba kabisa katika masuala ya miwani, ya
Accessories zote.
mambo ya perfume yale, masaa na nini.
Perfume, saa, yeah.
Kwa hiyo ni hapa hapa Salamanda Tower.
Ground floor.
Ground floor.
Ukiingia tu kushoto utakutana na bwana mdogo mmoja hivi, dogo white na madevu.
Yeah. Ana midevu anaitwa Machata.
Mr. Machata.
Mr. Machata.
Na mtazamaji wa Manara TV, sisi tukutakie siku njema mpaka wakati mwingine.